Eh? Hapa, twendeni hapa, wote hapa. Bright Future Team. Bright Future Team. Okay, najua hapa kila mtu ambaye amefika amekuja na nia ya kushinda, si ndio? Kama upo hapa najua kabisa una shida, una changamoto zako za kimaisha. Kwenu wewe sio akishua. Uongo kweli?
Kweli.
Wangapi kwa wakishua? Hakuna. Sasa mimi nitaelezea historia yangu kwa ufupi chap chap, yani kama dakika 5 hivi. Mimi sinaga mambo mengi. Mimi ni Mpare lakini nimezaliwa Morogoro. Sawa? Ehe, fursa hii ilinikuta nikiwa Morogoro, nikiwa form 4 failure. Failure kabisa, 4 ya mwisho matakoni. Lakini nilishirikishwa biashara hii. Kiongozi wangu namshukuru sana, kiongozi Magoti ndiye alinipigia simu akaniambia nifike Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nilifikia kwake na alinifundisha biashara vizuri. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Alinifundisha vizuri. Mimi wakati najiunga na biashara, kiongozi wangu aliniambia tu unatakiwa ufanye kazi. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kuna product ziko pale. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Product ziko pale dukani, sawa? Wangapi mmeona duka wakati mnaingia? Lile duka lina thamani ya milioni 35. Semeni milioni 35.
Milioni 35.
Plus ofisi. Wewe haulipii chochote. Sisi tunaelewana? Haulipii chochote, kazi yako ni kuuza product. Kazi yako ni kufanyaje?
Kuuza product.
Na nukuu maneno niliyoambiwa. Kazi yangu ilikuwa ni nini?
Kuuza product.
Na kusajili tu. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Haulipii pango, haulipii sijui product, sijui unatakiwa una mtaji wa milioni 30 ndio uwe na biashara kubwa. Hamna vitu kama hivyo. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kazi yako kubwa ni nini?
Kuuza.
Na kufanyaje?
Kusajili.
Kuuza na kusajili watu au kujenga timu. Hayo ndio majukumu ambayo kiongozi wangu aliniambia. Kwa hiyo mimi sikuelezewa sana kwa sababu alikuwa kesho yake anasafiri aenda Dodoma. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mimi niliamua kufanya kazi. Sikuelezewa, sikufanyia presentation kama nyinyi mnavyokuja mnafanyia presentation, mnataka kushawishiwa, mjue pesa mnaingizaje, wakati una knowledge yoyote, hujui chochote, unataka ujifanye kama ndio unajua sana. Sasa mimi sikuaga hivyo. Kwa hiyo mimi nilielekezwaga biashara nikafanya, nilikuwa sielewi chochote. Nilikaa wiki ya kwanza niliuza. Niliuza product nilitajaga tu bei 300,000 sijui 400,000 kasoro. Nakumbuka faida nilipata 92,000. Sisi tunaelewana? Mteja wangu wa kwanza. Mteja wangu wa pili nakumbuka alikuwa anatokea Dodoma na Madam Tresa ndiye alimuuzia. Nilimwambia mteja alikuwa na nguvu za kiume, sorry, UTI ya mwanaume, nikamuuzia Femicare. Sisi tunaelewana? Semeni Femicare, wenyeji wanaijua Femicare. Femicare ni dawa kwa ajili ya wanawake. Sasa si unakuwa hujui, semeni hujui. Hujui. Kwa sababu unakuwa huna maarifa. Huku ukija, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwekeza ni nini? Semeni maarifa.
Maarifa.
Unajifunza. Kiongozi kalete vitabu vyote vitatu, kama sio vinne, kavilete vyote. Vile vitabu, eti vitabu. Kwa sababu nilikuwa sina maarifa, nikampigia kiongozi pesa, alikuwa Dodoma, nikamwambia na mteja wangu anakuja. Mteja akafika, akasema nimeambiwa nije kuchukua dawa fulani na matatizo fulani UTI. Madam akasema mbona huyu mteja umemtajia dawa sio? Madam naye alisahau kwa mimi ni mgeni. Nikamwambia basi madam huyo ana hela nisaidie kumclose anunue. Namshukuru Mungu aliondoka na prostate, nikapata faida 32,000. Nakumbuka ndipo nilipojiunga siku hiyo hiyo. Sawa? Ndio siku ambayo nilijiunga, kwa sababu kuna wengine wapo ambao wanajiunga kwa kupitia fedha zao na wapo ambao wanajiunga kwa kupitia kuuza. Yaani mimi nilikuja hohehahe, semeni hohehahe. Sina hata 50, sina hata shingapi ya kujiungia. Kiongozi wangu ndiye alinitumia nauli. Sina laana.
Ndio.
Kiongozi wangu alinitumia nini?
Nauli.
Sio sasa hivi mkitumia nauli mnalalamika, mnasema hii haitoshi, nataka kupewa kila siku. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo nilitumia nauli nikafika Dar es Salaam. Sisi tunaelewana? Picha linaanza nilipofika Mbezi. Nilipofika Unajua kituo kikubwa kile?
Mbezi. Ndio.
Kuletwa kwenye kituo cha daladala. Kale ka distance kalivyokuwa kafupi. Nilivushwa barabara alafu nikaambiwa ni shilingi 2000. Iliniuma sana kesho yake baada ya kugundua. Unaelewana? Ehe.
Kwa hiyo mimi niliamua kufanya na ni zile faida mbili za kwanza zilizonifanya mimi nikawa na imani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo nikawa tunaenda tunafundishwa, nafundishwa, nafundishwa, naelewa. Sisi tunaelewana? Nikaanzaga kuboost matangazo. Kwanza walikuwa wananitaga IT, mimi sikuwaga IT. Semeni mimi sikuwa IT, ukuwa IT. Sikuwaga IT. Watu wakawa wananipa simu zao, nikawa naharibu. Namboostia mtu Marekani. Hii mko mjui. Tumeelewana? Ehe, sasa ile neno IT ndio ilinifanya mimi nikaenda nikajifunza. Nilitoaga 350,000 kujifunza ndani ya mwezi huu kwa jamaa mmoja sasa hivi huko Mwanza anakaa Tegeta. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Hayo ni maarifa ambayo mpaka leo nayatumia, ambayo downline yangu anaweza kukaa pale akaboost, Maembo akaboost. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Lakini hao hawajalipia chochote. Kwa hiyo ukifika huku ni wewe tu useme kiongozi, mimi nataka kujua kuboost.
Chochote.
Unaweza tu kuboost wewe mwenyewe, sio mpaka wewe ndio ukalipia, kwa sababu tayari mimi nishafanya. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo chochote unachokifanya, funzo, chochote unachokifanya tayari kiongozi wako juu au viongozi ambao wako juu wameshavifanya. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuongeza maarifa, kujifunza. Semeni kujifunza. Kwa hiyo kikubwa ni kujifunza.
Kujifunza.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nijifunza, nikajua kuboost. Unajua kuboost, lakini bado ukiongea na wagonjwa ni empty. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Bado ukiongea na wagonjwa ni nini?
Empty.
Hujui chochote cha kuongea na watu. Kwa hiyo vipo vitabu ambavyo vilikuja, kuna vitabu kama hichi cha Mshauri Makini, sisi cha ushauri wa afya. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kitabu cha nini?
Ushauri wa afya.
Ushauri wa afya. Hichi kitabu kinaelezea magonjwa yote na jinsi ya kuongea na mgonjwa na utakavyompa hizo dawa. Dozi zote ziko hapa. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Sasa hii ni baada ya miezi 18 kiongozi ndo akaanza kutuletea hivi vitabu. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Lakini mwanzoni tulikuwa tunajifunza kupitia nini?
Nakomaa.
Simu. Semeni simu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja leo umerahisishiwa kazi, na wewe downline ambaye upo hapa ulijiunga na ulikuwa hujui, basi hichi ni kitabu kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe kujua magonjwa yote.
Simu.
Sisi tunaelewana? Na kujua jinsi gani ya kumhudumia na dawa zote ziko hapa.
Ndio.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu ambacho cha pili ambacho kilinifanya mimi sasa nikaanza kujitambua na kujua kitu gani natakiwa kufanya na kujua kitu gani natakiwa nini kufanya na kuanza kuona kabisa zile pushing factors.
Kufanya.
So pushing factors nazijua. Wewe kwenu umetoka hauelewi. Upo chuo, unatokea nyumbani labda Mbagala, unatokea wapi wapi, hujui ukimaliza chuo au hujui ukifika nyumbani kesho yake una kitu gani cha kufanya au una kiasi gani ambacho, yaani huna direction. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hichi kitabu cha Hatua za Ushindi, semeni Hatua za Ushindi.
Hatua za ushindi.
Kabla ya kitabu hichi kuna kitabu ambacho tulitoa na kiongozi Chenza kinaitwa Nguzo Nane za Msingi. Then kikaja hichi. Hivi ndio vitabu ambavyo vilinifanya mimi nikaanza kujitambua. Semeni kujitambua.
Kujitambua.
Kitabu hichi sura ya kwanza, kwanza nakwambia biashara mtandao ni biashara kama biashara nyingine. Hapa ni utangulizi. Semeni utangulizi.
Utangulizi.
Lakini namba moja kabisa ukija hapa unafundishwa semeni ndoto.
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 Ukiwa na ndoto utakuwa unajua sehemu gani unaenda, sehemu gani unatakiwa kwenda. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Ukiwa na nini?
Ndoto.
Ukiwa na ndoto, unaambiwa andikeni ndoto. Ile safari haikuja kirahisi. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Safari haikuja nini?
Kiurahisi.
Kirahisi. Ni lazima ukae uweke target. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Lazima ukae uandike nini?
Target.
Target. Ni lazima uzifanyie kazi ndoto zako. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kama uliandika ndoto, kitu cha pili ni lazima uwe na nini? Commitment. Semeni commitment.
Commitment.
Uwajibike.
Wajibike.
Uwajibike kupitia ndoto zako. Kwa hiyo kama uliandika ndoto ya kumiliki baskeli mwaka mzima, utakuwa sawa na mtu ambaye ameandika ndoto ya kumiliki gari.
Hapana.
Sisi tunaelewana? Kuna kuandika ndoto alafu kuna kuishi ndoto. Mimi nataka kujenga nyumba. Hujui hata unataka kujenga lini, hujui ni ya thamani gani, hujui chochote. Wewe unasema tu mimi nataka kumiliki. No, andika tuone kabisa hii inapimika, hii iko specific, ina kila kitu, ina muda, unajieleza. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha unaandika ndoto zako. Ndoto zako zikiwa kubwa ndio zitakufanya wewe ujue sehemu gani unaenda.
Unaenda.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Yaani ndoto ndio zitakazo kupush wewe. Kwa hiyo mimi nilijitahidi sana kumuelewa kiongozi wangu kwa kupitia hichi kitabu, kinaelezea kila kitu. Kitu cha tatu kinafundisha masuala ya follow up, masuala ya duplication. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo ushauri, kila kitu ni hapa. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kukua kibiashara haraka, hakikisha unasoma hichi kitabu. Lakini viongozi wote,
Wote.
viongozi wote, Kama unataka kukua haraka, hichi kitabu hujasoma na timu yako huwezi ukafika. Semeni amina.
Amina.
Huwezi ukafika popote kama hujasoma na hichi kitabu na watu wa Hakikisha unasoma hichi kitabu mwanzo Mwanzo mwisho, wewe na watu wako.
Watu wako. mwisho.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi vilinifanya nikaanza kufanya kazi kwa bidii. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Unafanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Acheni kutumia akili. Sisi tunaelewana? Madam amesema kuwa ukifanya hii biashara kuna faida. Sisi tunaelewana?
Faida.
Faida ya rejareja. Faida ya rejareja ni nzuri. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Lakini pia kuna bonus ya kila mwisho wa mwezi. Madam ambaye anapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Milioni 2.
Milioni 2. Mimi sasa hivi napokea zaidi ya milioni 2. Sisi tunaelewana? 2 plus na mwezi mmoja ndio nilipataga milioni 3 kasoro shilingi 4,000. Milioni 2 kasoro 4,000. Sisi tunaelewana? Lakini haya yote hivi vyote vitapatikana kutokana na juhudi yako. Sisi tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Ukiambiwa na kiongozi wako ukiuza muuzo wa kwanza nenda kanunue nguo. Kanunue nguo, vaa, pendeza, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unatakiwa utengeneze ni nini? Physical appearance. Upendeze. Sisi tunaelewana? Ufanyaje? Upendeze. Sasa kama utakuwa unavaa kawaida, huwezi ukapendeza, huwezi ukafanikiwa. Sisi tunaelewana? Kiongozi wangu mimi alikuwa yani kila siku anazungumzia vaa, pendeza, piga, nunua mashati, nunua suruali, sisi tunaelewa? Vaa socks, tunaelewana? Vaa socks, njoo ofisini, sisi tunaelewana? Vaa, pendeza. Hapa sijavaa socks kwa sababu kiatu kinaendana, akiruhusu. Sawa kiongozi?
Akiruhusu.
Kwa hiyo mimi niliamua kusikiliza watu ambao wamenitangulia, watu ambao wamenitangulia. Changamoto yoyote ambayo uko nayo kwenye hii biashara, changamoto yoyote, changamoto, hamna changamoto ambayo mpitia Madamu Esma, kiongozi Anodi, kiongozi pale, hamna changamoto yoyote kwenye biashara eh? Unafika kwa mteja, mteja anakuambia umesoma wapi? Alafu mimi ni form 4 failure, nimesomea wapi? Chuo gani? Kuna mmoja nilimwambia nimesoma SUA. SUA kile ni chuo cha afya. Unaona? Hujui. Lakini ukijifunza jinsi ya kujibu haya maswali ni rahisi. Sisi tunaelewana? Ni rahisi kwa sababu ile safari huwezi ukashinda kirahisi kama usipoamua kujifunza. Yaani changamoto ndio zitakufundisha. Changamoto ndio njia. Changamoto ndio njia. Ndio njia. Sasa kama hujui, kama hutajua, au kama changamoto zako utabaki nazo, hautazileta kwa viongozi. Mimi kiongozi nilikuwa nampigiaga simu kiongozi, Sasa kiongozi, mimi watu wananiambia na sauti ya kitoto. Sisi tunaelewana. Mimi nimejiunga, mimi na miaka 25 sasa hivi. Na wakati najiunga biashara ni miaka 21. Natoka Morogoro. Sisi tunaelewana? Natoka Morogoro. Sasa natoka Morogoro na kuja kuongea huku sieleweki. Sisi tunaelewana? Sieleweki, nikiongea naongea hiyo dawa itakuponya. Mtu mwe. Kwani wewe uko wapi? Mnaanzia hapo. Tunaelewana? Mnaanzia hapo. Kwani wewe wapi? Shule ulisomea wapi? Tunaelewana? Wewe mtu hajasahau hajasoma. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo haya yote kiongozi nampigia, kiongozi ananiambia sasa unachotakiwa hivi, jitahidi kukaza sauti, ongea kwa bass kama unaimba kwaya. Sisi tunaelewana? Nikaanza tu mwenyewe kuongea. Halo, habari. Salama, vipi hali? Sisi tunaelewa? Unabadilika, unabadilika. Automatic sauti inabadilika. Au nikutolee mfano Esma. Esma alikuwa ananiambia hello. Habari. Nikamwambia hivyo sio. Ongea kawaida, tuna hello. Hivyo. Au Kwa hiyo huku ni kujifunza. Hamna mtu ambaye amepita, hajapita kwa kiongozi Anodi, hajapita kwa Madam Pesa, hajapita. Yaani lazima mjifunze jamani, sio wageni, mnanielewa? Wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo au mna chati? Mpo? Huku biashara yetu hii ni ya kujifunza. Sisi tunaelewana? Sasa wengi mmejiunga. Wengi mmeshajiunga. Tumesema hii ni Tumezaliwa Kushinda. Lengo la Tumezaliwa Kushinda, tualike wale watu ambao tumeshafanyia presentation. Kwa hiyo kama ndio mgeni umekuja leo, pole. Hii ni kwa ajili ya watu ambao tayari washafundishwa nini? Biashara. Leo tunapongezana tu, tutafanya kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Tunapokuwa tunafanyaje? Tunaendelea. Kwa hiyo kama umekuja siku ya kwanza, make sure kesho unakuja.
Kama ni mwanafunzi fika saa 10 kesho, najua muda huo utakuwa free, au kama kesho uko free anza kufika ofisini mapema. Tunaelewana? Tumeelewana? Anza kesho kufanyaje? Kufika ofisini. Sasa kwa wale ambao mnaona mna changamoto kwenye kufanya mauzo, wangapi mna changamoto kwenye kufanya mauzo hapa? Umejiunga unaona una changamoto kwenye kufanya mauzo, wangapi? Hapa mkono. Roscovia unauza? Kama unaona una changamoto kwenye kufanya mauzo hapa, safi kabisa. Wewe una safi, lakini ma PPV champion tutawaita mbele, watakao baki wana changamoto. Sawa? Sasa kuna hichi kitabu kinaitwa Usikubali Mteja Aondoke Bila Kuacha Pesa. Wangapi mmesha kukisikia na kukiona? Usikubali mteja aondoke bila kuacha pesa mezani. Wangapi mmekisoma? Wangapi mmekiona au kukisikia? Na wangapi wanacho? Hichi kitabu ni kizuri sana. Hichi kitabu ni kizuri sana, kila mtu anatakiwa awe nacho, ili hata kila mtu ambaye atakuwa anakuja mgeni amfundishie, lakini pia wewe mgeni wako atatakiwa kuwa nacho. Sisi tunaelewana? Tukisema kila mtu awe nacho, lengo Donsi asije akaniazima akasahau kunirudishia akaondoka nacho, alafu akakipoteza kwenye gari, alafu hajaiba, lakini anakuwa atapotezea, na mimi nitakuwa nimesahau kama nilimpa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo jitahidini hivi vitabu mwe navyo. Kitabu cha kwanza nilisema cha nini? Kitabu cha kwanza cha nini?
Ushauri wa afya.
Kitabu cha pili ni nini?
Hatua za ushindi.
Kitabu cha tatu? Yaani humu kinaelezea kuwa mteja anakwambia fedha ni kubwa, jinsi gani ya kumjibu. Ndio, unaelewana?
Ndio.
Mpo wengi unajua jinsi gani ya kumjibu, mpo wengi. Lakini si ulinipigia simu, ulikuwa na changamoto gani au uniamini? Unaelewana? Sasa mimi nimeongea tokea kichwani, mkisome. Msome. Proscovia, huwezi ukafanya mauzo kama ujifunzi. Yaani wewe huwezi hujasomea biashara. Huku kuna waliosomea biashara. Kiongozi hapa, lakini biashara ya huko na huku na huku sawa.
Haihusiani na hiyo.
Wasomi hai.
Hai.
Biashara ya huko ni tofauti na biashara hichi, ni lazima usome. Yaani hata kama unasoma biashara, sisi tunaelewana?
Ndio.
Lazima ufanyaje?
Usome.
Kama utataka uone yani mwakani mwaka huu mimi nasafiri, sisi tunaelewana? Nilipoenda juzi kutoa pasipoti sasa, jina la Obedi Stefano Zinyanga, Zinyangwa, mimi ndo wa kwanza kusafiri. Aliangalia kwenye system, Zinyangwa hakuna. Zinyangwa hakuna. Tunaelewana? Ukoo wa Zinyangwa hakuna.
Hakuna.
Yani yule mama ananiuliza maswali, shahidi ni Madam Tresa, kuwa ili Zinyangwa mbona jina geni? Kwa sababu kule wanajua passport pay hivi hivi, lazima kuhoji maswali. Wanaweza kuwa labda umetokea nani Kenya wapi? Sasa ile Zinyangwa ilimchanganya. Nikamwambia Zinyangwa ni jina gani la Kipare? Maana yake nini? Nikamwambia nguvu. Akaniambia ngoja nisearch. Kasearch hamna Zinyangwa. Hii ndio mara ya kwanza. Kwa mimi ndio Mpare wa kwanza ukoo wa Zinyangwa kusafiri. Sikuelewana? Kusafiri. Kusafiri. Sasa hizi zote jamani sio sifa au sio kwamba nawakera na kupotezea muda. Nilifuata misingi ya biashara. Misingi ya biashara ni migumu sana. Semeni migumu. Migumu. Lakini ukisoma ni mepesi. Ni migumu? Migumu. Lakini ukisoma ni nini? Mepesi. Lakini changamoto nimesema mnapeleka wapi? Kwa viongozi. Changamoto ukibaki nazo biashara yako inafanyaje? Taratibu inakufa. Kwa hiyo kama unataka biashara yako ikue kwa haraka, hakikisha unafuata hii misingi ya biashara. Sisi tunaelewana? Biashara yetu sisi ina misingi. Sisi tunaelewana? Nani anaweza kuimbisha kile sehemu cha changamoto ili tumalize kabisa cha matajiri? Unaweza? Matajiri wanafunza kufundisha kufanya. Unaweza? Haya, tusemeni kwa pamoja. Wangapi? Wote si mnajua?
Kanuni ya kutajirika.
Haya, kanuni ya kutajirika.
Jifunze, fundisha, fanya.
Matajiri wanajifunza kuuza, wanafundisha kuuza, wanauza. Matajiri wanajifunza kuongoza, wanafundisha kuongoza, wanaongoza. Matajiri wanajifunza kujenga timu, wanafundisha kujenga timu, Wanajenga timu. Matajiri wanajifunza kupambana na changamoto, wanafundisha kupambana na changamoto, wanapambana na changamoto. Kwa hiyo kama wewe ni Bright Future Team na ujui hii, pole sana. Sema pole sana.
Pole sana.
Sema pole nini sasa?
Wanasema unaenda nchi gani?
Jamani, Mungu ni si Asumani, kama sio Dubai, hey, South Africa.
Wewe.
Kwa hiyo sasa hivi naanza kujifunza amapi ndio wale anateketeke tanta. Najua kucheza. Unaelewana? Naijua vizuri. Karibu sana Madam Pesa, muda umeenda jamani.